إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عباد الله، أيها المؤمنون، أوصيكم بتقوى الله كما أوصانا الله في كتابه العزيز لما قال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu katika imani, naihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosoma katika kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotuhusia kuhusu waumini, enyi ambao mmeamini, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuangalie nini tunatanguliza kesho kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama nilivyoinukuu aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyosema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha walitandhuru nafsum ma qaddamat lighad. Ndugu zangu katika imani, Ijumaa yetu ya leo tutakumbushana kuhusu miezi mitukufu kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika kitabu chake, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard. Allah anasema hakika mahesabu ya miezi mbele yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12 kama ilivyoandikwa katika kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa tafsiri ya maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ubao wake maalumu Lauhil Mahfudh, yauma khalaqa samawati wal ard. Allah siku anaanza kuumba mbingu na ardhi alituwekea sisi hesabu za kuhesabu hesabu za miaka. Hii haikutungwa na wazungu, haikutungwa na nani. Hii miezi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuambia katika surati Tauba, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yauma khalaqa samawati wal ard. Hakika miezi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12 katika kitabu chake kama alivyoandika siku alipoumba mbingu na ardhi, minha arba'atun hurum. Katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne ni miezi mitakatifu kuliko hiyo mingine, japo siku zote za Allah ni tukufu, lakini zinazidiana ubora. Allah akasema katika miezi yake hiyo 12 kuna miezi minne ni mitakatifu sana. Dhalika dinul qayyim. Mkijua hivyo kwamba Allah ndiye aliyepanga masiku na miezi na miaka, hiyo ndiyo dini ya sawa. Mkilikubali hilo, dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyokuwa ya sawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuhadharisha sasa alipozungumza akasema katika miezi 12 kuna miezi minne mitukufu sana. Chungeni katika miezi hiyo minne kufanya dhulma, kuzidhulumu nafsi zenu. Chungeni sana nafsi zenu zisiingie katika dhulma, kwani miezi mingine ile pia watu wasiingie katika dhulma? Hapana, ni miezi yote, lakini kuna masiku maalumu na miezi maalumu. Unapomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasira yake Allah inakuwa ni kubwa zaidi kuliko ile siku zingine. Na vile vile ukimfurahisha Allah kwa kutenda yaliyokuwa mema katika sadakati, ibadati mbalimbali, hakika ibada hizo zinakuwa ni njema sana. Kwa hiyo katika miezi hiyo minne, mmoja tuliokuwa nao ni huu Dhulqaada au Dhulqaida, wengine wanavyosema. Vile vile na unakuja mwezi wa Dhulhijja, mahujaji watakuwa kule, na Muharram, na mwezi wa Muharram, thalathun mutawaliyat, miezi mitatu imefuatana. Wa Rajab Mudhar, Rajab iko peke yake kule baina Jumadi wa Shaaban, yenyewe iko katikati ya mwezi wa mfungo 9 wana mfungo 8 wanaita mwezi wa Jumadi na mwezi wa Shaaban, iko Rajab yenyewe imejitenga peke yake. Hii miezi ni mitukufu sana. Allah akatuambia tuangalie sana, unapoteleza katika miezi hii kosa lako linakuwa ni kosa kubwa hilo. Kama ni makosa mfano wa makosa ya jinai ya kiduniani, makosa ya kawaida ambayo unaweza kuhukumiwa mboko na kufungwa miezi miwili mitatu, lakini Huwa linaweza likahama kosa hilo kwa Mwenyezi Mungu. Sasa tunalipelekea mfano, litahama liende likawa ni kosa la kufungwa miaka 30. Kutokana tu na namna kama sisi pale mtu anayeuza mirungi akikamatwa magunia hivi na vile kufungwa miaka 30. Lakini mtu anayeuza piwa na anauza nini, inawezekana piwa ni mbaya kuliko hata ile bangi, lakini kutokana na sheria za ubinadamu yeye anaweza akafungwa tu miezi 6, akalipa milioni 6, akalipa laki ngapi faini, akaachwa. Tunarudi sisi katika hutuba yetu ya leo, tuko katika miezi mitakatifu na huu mwezi wa Dhulqaada ni katika mwezi mtakatifu ambapo tumekatazwa sana na tuzichunge nafsi zetu kufanya dhulma. Dhulma ya nafsi ni kufanya kosa lolote, vile vile tu ni kuidhulumu nafsi yako. Lakini kuna makosa makubwa ambayo makosa hayo yanaweza yakawa hayana msamaha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale Allah aliposema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu. Alyawm natakallam ani dhulmi, leo tutazungumza kuhusu habari ya dhulma, dhulma yenyewe halisi. Wa dhulmu naw'an, dhulma iko aina mbili. Dhulmun bihuquqillah, kuna dhulma ya kumdhulumu, ya kudhulumu haki ya Allah, unamdhulumu Allah yeye mwenyewe. Inawezekano Allah hujamuona hivi na vile, lakini je, unaweza kumdhulumu vipi? Lakini dhulma ya kwanza ni kumdhulumu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha akbar, na hii ndio kubwa katika dhulma. Wa nau'u thani, aina ya pili ya dhulma, dhulmun biibadatillah, ni dhulma kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mdhulumu mwenzako, kadhulumu hata kiumbe tu kingine kisichokuwa na kosa, unaweza kukifanyia tu dhulma. Leo tutasimama katika dhulma sehemu moja tu, dhulma ya kumdhulumu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi inakuwaje? Mtu anawezaje pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema fala tadhlimu fihinna anfusakum, hii miezi mitukufu jichungeni sana kufanya dhulma. Wa adhamuha almutaalliqun bihuquqi llahi azza wa jalla wa huwa al-ishraku bihi. Dhulma kubwa kumdhulumu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni pale unapofanya shirki, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hilo linamhitajia Allah tu. Mfano katika ibada, ibada inahitajika umwabudu Allah tu peke yake, wewe ukaabudu na kingine kisichokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna hadha adh-dhulmun. Allah anasema katika Qur'ani, wa inna shirka la dhulmun adhim, hakika mtu mwenye kunishirikisha mimi jambo naloliweza mimi tu na namfanyia mwanadamu au kumfanyia viumbe vyangu, alafu mwanadamu na viumbe vingine vikasema yuko na mwingine naye anaweza kidogo, huyo amefanya shirki. Wa inna shirka la dhulmun adhim. Hapa ndipo pale tunapochukulia kwamba dhulma pande ya kwanza ni pale tunapomdhulumu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema hakika ushirikina, ushirikishwaji wa mtu anaponishirikisha mimi na kiumbe kingine, amefanya dhulma iliyokuwa kubwa sana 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 sana. Fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam suila yawman, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, ayu dhanbin akbar ya Rasulullah, hivi ni dhambi gani kubwa kubwa kuliko zinapindukia zote? Mtume alipoulizwa swali hili akasema, antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ni pale unapomfanya Mwenyezi Mungu ana mwenza wa kuweza kumsaidia jambo lolote lile, ukamfanya tu ana mwenza, unamwabudu na unaabudu na kingine, ala, umemfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenza, wako wawili, watatu, wanne. Unamuomba Allah na saa nyingine unatoka unaenda kuomba kitu kingine. Hizi ibada hizi, ukimwabudu Allah ukaabudu na kingine, ukimuomba Allah au ukaomba ukawa unaomba na kingine. Mtume aliposema pale antaj'ala lillahi nidda, ni pale unapomfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mwenza, wa huwa khalaqa, na hali ya kuwa yeye amekuumba. Wa fi riwaya alipoulizwa pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ayu dhanbin akbar, akasema al-ishraku billah. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ipi dhambi kubwa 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 kuliko, akasema al-ishraku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika Qur'ani, maandishi, hadithi nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah hasamei dhambi ya shirki kama mtu huyu hakurudi na kutubia, nimeacha, sitaki ushirikina, Mungu ni wewe tu na kuabudu ni wewe tu na kuomba. Mtu kama hakutubia na amekufa hali ya kuwa alikuwa ana shirki fulani, anaabudu Mungu pamoja na kinginecho, anaomba Mungu pamoja na mwingineo yoyote, hakika mtu huyu ameangamia akifa na shirki hiyo. Inna shirka la dhulmun adhim.
Sasa katika dhulma kubwa sana ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie baadhi ya mambo. Hayo mambo watu wanayafanya, sijui ni hawajui au ni kuona kama vile madogo, lakini mambo hayo yanamuingiza mtu katika shirki. Hadhihi al-umuru min ash-shirki fahdharha, haya mambo tutakayataja ni katika shirki, jihadhari nayo. Awalan, an ta'buda ghaira Allahi au tad'u min al-asnami wal-awthani wal-andad, kuabudu kitu kingine chochote kwa kukiabudu hasa kama unakiswalia au kwa kukiabudu kama unakiomba. Mfano, kuna watu, kuna madini mbalimbali yako ya watu weupe kutoka wapi, wako watu wanaabudu ng'ombe, wako watu wana miungu yao wametengeneza mpaka ya dhahabu, ya fedha, hivi na vile, hatoki ila lazima aende akaweke pale, anatoka asubuhi anaongea naye ndo anaenda katika kazi yake. Kuna watu wana miti yao maalumu, hatoki ila lazima akafike pale. Kuna watu hawatoki, lazima aongee na wazee. Babu ulishatangulia na mimi ndo nilichukua jina lako, babu niangalie vizuri, usinilaumu kwa kukusahau sahau, kukutolea sadaka hivi na vile. Lakini ukimuuliza mtu huyu ni nini? Hii ni shirki ya wazi kabisa hii. Antaabudu Allaha wa ta'budu ghaira, unamwabudu Mwenyezi Mungu na unamwabudu mwingine. Mtu huyu ukija ukimuuliza, ukimkuta huko nje, atakwambia hapana, mimi na Mungu, na Mungu ndio yuko juu. Hawa wengine ni nani? Wasaidizi tu hawa. Hawa tunapitia kwao. Hata Waarabu walipoulizwa, kwa nini mnaabudu haya masanamu kina Lata na Uzza na Manata, wanasema hatuyaabudu yao, Mungu yupo. Liyukaribuna ila Allahi zulfa. Qur'ani inasema, Mungu anasema hao ni washirikina tu. Ukiwauliza watakwambia hapana, sio shirki, hawa ni tunapitia tu njia. Mungu mwenyewe anatuambia lugha ya kijanja mtakaokuwa mnadanganywa. Wanasema ni lugha tu kwamba tunapitia tu, liyukaribuna ila Allahi zulfa, ili haya babu zetu masanamu yetu yatukurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadha shirkun dhahirun. Ndugu zangu katika imani, usiige hivyo, usirithi hivyo, hiyo ni shirki ya wazi. Hauamki ila unaamka kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umezinduka usingizini na pamekucha. Tunafundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi uhiya minas samaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anatufundisha dini hii, ambaye anashushiwa wahi kutoka mbinguni. Tunapoamka tusemaje? Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Tunamshukuru Allah ambaye ndo ameturudishia uhai tena baada ya sisi alitufisha katika kifo kidogo. Usingizi ni kifo kidogo. Hivyo ndivyo tunavyoanza kuamka na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na unapotoka huanzi ukamuomba sanamu wako, ukamuomba babu yako, ukamuomba nani, bali unatoka mlangoni kwako. Tunafundishwa katika mafunzo ya dini, unapotoka sasa kwenda katika shughuli zako, unatoka kwa jina la Allah, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwata illa billah. Huyo ndio Muislamu, natoka kwa jina la Allah. Hakuna uwezo unaoweza kunisaidia mimi katika mambo yangu yote ninayoyaendea, ila yanaendana na uwezo wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukijikuta unakwenda tofauti na hivyo, una tasbihi yako uliyokwenda sijui kuzenguliwa nayo kwa shekhe gani, kwa sharifu gani, ukitoka asubuhi lazima uhesabu kadhaa na kuibusu, na kisha unaipa heshima zote. Sasa ninatoka, hili zenguo nimepewa na shekhe, sio shehe, ni shehena huyu amekushehenesha ushirikina, ndugu yangu katika imani. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni katika dhulma iliyokuwa kubwa. Na dhulma ya kwanza, dhulma mbaya, dhulma ni kumdhulumu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa yeye amekuumba na alipokuumba anakuhitaji wewe umwabudu yeye tu, na katika ibadati ni kumwabudu yeye, kumtegemea yeye, kumtaka yeye, kumpenda yeye zaidi kuliko vinginevyo, kuogopa vingine vyote kuliko yeye, yani kila kitu, maelekezo yako yote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile min al-ashyai, katika vitu ambavyo al-ishraku billah ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahadharha, tahadhari, i'tiqadu sihhatu ma yaquluhu al-kuhan wal-arrafina, ni mtu kuwa na itikadi kwamba waganga, watazamiaji, wapigana manajimu hawa wanaoangalia angalia mambo, ukiitakidi ya kwamba wale jamaa wanasema kweli, wale jamaa wanaweza kukuangalia mambo yako, wale jamaa wanaweza kukusafishia nyota yako, wale jamaa wanaweza kukuonesha nani kakuibia sijui nini, mwelekeo wa riziki yako, umefanya shirki. Hakuna binadamu hata jini Anayeweza kujua ghaib ya dakika tatu, moja, mbili hapa mbele kuhusu yeye au mimi au ulimwengu unaendaje au kesho yake. Lakini wengi katika Waislamu kuto kusoma dini yetu, ndugu zangu katika imani, watu wanaangukia katika shirki na anajiona yuko sawa. Kuna mwingine hakutoka leo kwa ajili ya kwenda katika kazi yake, lazima aulize mzee, leo vipi, siku imekaaje? Wengi katika watu namna hiyo. Ati unamuuliza binadamu aliyeumbwa kama wewe, akilala hajitambui. Hata yeye akilala umuulize leo utaota ndoto gani, kesho utuambie, hajitambui. Watu wanaamini ushirikina, vibuyu vyao, mizimu yao, majini yao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan. Allah ni mwenye elimu ya ghaib, yani elimu ambayo iko baadaye. Wewe sasa hivi unachokitambua ni sasa hivi hichi ninachokiona, niko hapa na safu zimekaa mbele yangu. Sasa hivi ukiniuliza nyuma ya ukuta huo, siwezi kuwa ninajua. Labda iwekwe kamera hapa inatuonesha na wanaoswali mpaka kule, tunasema kule nje kuna safu 4 5. Sasa ile shekhe anajua ghaibu? Hapana, kamera labda inionyeshe. Lakini kuna watu Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye kitabu chake elimu ya ghaib, elimu ambayo ya kwamba ya kujua hata nilichokula mimi tu haiwezi kujua mtu mwingine ambaye sikuwa naye. Aliyejua pale labda mke wangu na watoto wangu aliona baba anakunywa chai na mkate, lakini mwingine hajui kwamba mimi nimekula nini na tumbo hili nilokuwa nalo, kumbe mtu mwingine hata na siku mbili hajala. Elimu ya ghaib haiendi kwa binadamu. Sasa inakuwaje mtu jambo lake anapopatwa katika mambo ya kidunia haya, ima ni shida au anataka kupata mali, anaenda kutazamiwa kwa binadamu. Binadamu yule ukienda hata kwa akili yako timamu, wallahi watu wanakwenda na magari yao, yeye ndio milionia na gari ya milioni 100 na gari ya milioni 30 na anafanya kazi yake, labda yeye ni mchimba migodi, labda mwingine yeye ni muuza biashara labda za simenti sana, labda mwingine ni muuza vyuma sana, labda mwingine ni mkulima sana. Yeye ndo anaenda na gari kwa mtu lofa, ana mavirakaraka pale, amekaa mbabu, alafu unafika unapiga hodi, unaambiwa subiri hapo hapo kwanza, ngoja uangaliwe nyota yako. Ukijitizama akili Allah aliyekupa wewe mwenyewe tu. Allah anatuuliza katika Qur'ani, afala taqilun, akili nimewapa lakini hamna akili. Wewe ndio unakwenda pale alafu unaambiwa kabla hujaingia acha ya wazee kwenye hicho kibuyu hapo. Mtu anatoa 10,000 20, alafu ndo anaenda kuambiwa ngoja kidogo wazee wana nani. Kae kwa mjukuu kule, bibi kizee ananguruma kwenye kimpira, kibuyu kinafanya yule jamaa anajifanya anakutafsiria. Ndugu zangu katika imani, akili hii tumepewa. Elimu ndogo tu, elimu ya kuvukia barabara hapo, wakati unaenda unaangalia huku na huku usije ukagongwa na gari. Sasa hata wakati unakwenda kutafuta mali, unakwenda kutafuta mali kwa lofa. Mbona maskini wanapotafuta kwenda kutafuta kazi, aende kutafuta kwa mtu aliyoko chini yake, anaenda kumwangalia tajiri mwenye kiwanda, ndio anaomba kazi, anajua nikimaliza mwisho wa mwezi nitalipwa mshahara. Watu wanaenda kwa wale watu ambao wamejidanganya kutokana na elimu za sihiri chache chache walizokuwa nazo, watu wanakwenda kuchukua hayo. Ukienda kwa mtazamiaji, ukienda kwa mpiga bao, ukienda kwa mnajimu, ati nyota yako ni chafu wewe, sasa hivi riziki zako zimekuwa ngumu, hiyo ni shirki. Unamdhulumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye mwenye kazi hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, man ata arrafan au kahinan, yule atakayemwendea mpiga bao au mtazamiaji, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, huyo ameyakufuru yale aliyeteremshiwa Muhammad. Mtume ameteremshiwa dini hii, akateremshiwa na Qur'ani, akateremshiwa na ufunuo wa kutuonesha sisi dini ni hii. Unapokwenda kule, Mtume anasema huko nje na mimi, huko katika Uislamu tena, man ata arrafan au kahinan faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, wewe umekisha kufuru. Wa hadha min nawaqidh alislam. Ukijikuta unakwenda kule, jua Uislamu wako umeshachenguka. Salama yako ni nini? Tubia na urudi kwa Mwenyezi Mungu, ubaki na mstari wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hutuba yetu msisahau muhimili, tuko na kauli ya Allah, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard fala tadhlimu fihinna anfusakum.
Hotuba hii naitoa kwa sababu katika miezi hii minne mitukufu tutoke na darasa hili kama tunavyotoka na madarasa katika miezi ya Ramadhani, kwamba Mwenyezi Mungu amesema tuchunge sana katika miezi hii tusije tukafanya dhulma. Leo tukadhulma sehemu moja tu ya kumdhulumu Allah zile haki zake, haki za kumwabudu Allah kisha tunawapa na wengine, haki za kumuomba Allah kisha tunawapa na wengine. Allah anasema aliyeniumba mimi na hayo majini na yule mganga na wewe mwenye raha na shida, riziki zetu wote zinatoka wapi? Allah anasema wa fis samai rizqukum wama tuadun, kutoka mbinguni ndio riziki zenu zinashuka. Kwani zinakuja kutoka hivi? La, ni kwamba tumuombe Allah, nifanyie wepesi katika riziki yangu, mimi ni mkulima, Allah yajalie mazao yangu yaende vizuri. Allah, mimi nafanya kazi, natafuta riziki, naingia katika ardhi yako, mimi sijui, nakwenda kutafuta huko chini dhahabu, madini na hivi na vile. Allah nifanyie wepesi, Allah nimepigika muda mrefu, nifungulie ya Allah. Wa fis samai rizqukum, kutoka mbinguni kule tumuombe aliyoko huko juu. Allah yuko juu ya mbingu, juu ya arshi kule, yeye ndiye tunayetakiwa kumuomba. Ndio maana akazungumza Allah subhanahu wa ta'ala akisema wa fis samai rizqukum, nataka riziki zenu, tumuombe yeye aliyoko juu. Ndugu zangu katika imani, ibadallah, fattaqullah, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Haya wengi wanayo, mtu amepoteza kitu, vitu vyake vimeibiwa, mali yake imepata hasara, anasema ni mikosi gani? Kuna mikono ya watu, kuna macho ya watu hapa, kuna midomo ya watu. Sivyo ndugu zangu katika imani? Mtu anasema ngoja nitoke nikaangalie nani mchawi wangu, anaenda kwa mchawi. Nani mchawi wangu? Alafu anaenda kwa nani? Yule arafi na kahin, wachawi tu wale. Wale wote wana majini. Yeye yule ana majini ya kudanganya wewe, na yule aliyekufanyia kama kweli yuko, basi naye ana majini. Atakudanganya kwa njia hii na atakupa wasiwasi katika nafsi yako, na saa zingine anakupa matumaini. Pale mtu anapokuwa na moyo wa matumaini na anamwambia nenda kafanye kazi, jitahidi na usimwogope mtu, nimeishafanya. Ile lugha aliyekupa, nenda kafanye kazi, usimwogope mtu, mimi nimesha. Ukiondoka na matumaini yale, juhudi zako na Mwenyezi Mungu wako anayekupa nguvu ndo anakupa riziki, sio yeye. Yeye amekupa roho ya matumaini tu. Kwa nini tusichukue roho ya ujasiri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah anapotuambia wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, nyie waja nyie nitegemeeni mimi ikiwa nyinyi kweli ni waumini. Katika Uislamu kwani hatujafundishwa namna ya asbabi za kuongezewa riziki? Nini asbabi za kuongezewa riziki? Sisi sio mada yetu, tuko katika ile sehemu tu ya mtu kwamba tusiingie katika dhulma na wale ni dhulma, lakini tunaambiwa hebu tuunge undugu tukapendana, ni sababu ya kuongezewa riziki. Waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha nahnu narzukuka, amrisha familia yako, kaa nayo, ifundishe ibada na ikazanie, usitoke ila na yenyewe imefanya ibada. Jamani, nikiwa huko msisahau kufanya ibada. Allah anasema ukifanya kazi hiyo ya kuwaamrisha hiyo familia yako waniabudu mimi, nahnu narzukuka, nitakupa riziki. Ukienda katika surati Nuh, wastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin, nitakeni msamaha kwa sana. Mkinitaka msamaha kwa sana nitawaletea mvua nzuri, nitawamiminia mali hamtoamini. Angalieni asbabi za kupata riziki, sio kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanakwenda kutafuta kwa wale watu wale mabwana hao maarafi ni kutafuta riziki. Jambo la pili, kuna madhara aliyempata akingwe na madhara. Kuna mtu ananichezea chezea sana, lakini nadhani mzee Kifimbo hutaweza kushindwa wewe. Ukishamsifu na akwambia ndio hapo umefika hapo. Wajinga wajinga hao bwana wadogo, ngoja kidogo. Vinakuchezea hivi vitu vidogo vidogo hapa vinatoka hapa mbulu hapa. Unadanganywa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi hakuna kipenzi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika binadamu. Habibullah, Khalilullah, mpenzi wa Mungu, mrafiki wa karibu wa Mwenyezi Mungu, lakini Allah hakumfunulia ufunuo hapo mbele. Tunaenda kwa mjinga mjinga mchafu mchafu tu. Sikiliza, Allah Subhanahu wa Ta'ala anashusha maandishi katika kitabu, mtume ayatoe ndio yake ayaseme.
Allah anamwambia sema hivi, na kweli ndivyo ulivyo hivyo. Mtume anasema lau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani yasuu. Ni maandishi katika Qur'ani, lakini mtume anaamrishwa na Allah, waambie hao waja wangu, lau kuntu a'lamu al-ghaiba, mimi ningekuwa najua ghaib, yani baada ya hapa tu nini kitaendelea baadaye, saa hiyo, kesho. Mtume anasema mimi hiyo ghaibu nisingeifanyia kazi nyingine, ila lastakthartu min alkhairi, ningezidisha kheri mimi, ningeswali sana, ningefanya ibada sana, ningetoa sana. Japo mtume alikuwa anafanya ibada sana, hakuna mtu anaweza kumkutia mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anasimama anaswali mpaka miguu inavimba hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali mpaka miguu inachanika, lakini anasema ningejua ghaibu yangu ya kesho ikoje, ningezidisha kheri zaidi ya hii. Wama massani yasuu, na mimi nisingeweza kupatwa na baya hata siku hii moja. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupewa siri ya baadaye. Mwenyezi Mungu siri hiyo ameibakisha kwake yeye tu. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan. Neno ahadan likafunga, si malaikatul muqarrab, si malaika wa karibu wala nani. Hata wa malaika wajui ghaibu mpaka wapewe habari na Allah subhanahu wa ta'ala. Nendeni, yule aliyepewa amri ya kuja kuangamiza, lete kapeleke mvua izidi, ipeleke mafuriko. Ni saa ile amri ya Allah inapomtuma, nenda peleka mawingu, maji yamwagike sana, yaingie kule, yatapeleka siku hiyo. Lakini sio kwa sababu yeye huwa anatumwa kuleta mvua, anajua kwamba watu wa kijiji ile ngoja siku fulani mpaka apate habari. Hata katika darasa za Ramadhani kuna siku moja tulikuwa tunaizungumza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimzungumza malakul mauti. Malakul mauti kila siku yeye lazima aripotishe ripoti kwa Allah, ndio anapewa majina mapya, nenda kawachukue roho hawa. Inawekwa pale mezani, sio kwamba ana orodha ya mwezi mzima au mwakani hivi na vile. Na yeye anafika anapewa kazi. Tumeshasoma sana tukikaa, kitabu hiki hakijafundisha, kimefundisha mambo mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupewa ghaibu. Anasema lau ningelipewa ghaibu ningezidisha kheri, wa ma massani yasuu, na nisingepatwa na baya hata siku moja. Angalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Habibur Rahman, kipenzi cha Rahman. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofikisha dawa Maka, pale katika mji wake, walipomkataa, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoka kwenda katika nchi ya Taif, katika mji wa Taif, ende akawafikishie ujumbe wa Mwenyezi Mungu, huenda wale wakamkubali. Akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya hijra, anakwenda Taif kutangaza dini ya Mungu. Yeye mtume wa Mungu, dini ya Mungu, maneno ya Mungu anakwenda kutoa. Anafika kule anawatangazia dini, lakini hawakumkubali. Walimfurusha na kumpiga kwa mawe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akapigwa, akaumizwa. Alikuwa anamwenza sahaba wake aliyemsindikiza akijaribu kukinga mawe huku na huku, yule sahaba, wengine wanapita kwa huku wanampiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivuja damu katika makobasi yake yamejaa damu, akitembea utazani anatembea kwenye matope. Wa kupewa ilmu al-ghaib atapewa yule mzee pale kijijini, mshirikina mkubwa, anafuga fisi ndani na manyoka. Wewe unaenda kutafuta riziki kwake, unaenda kutafuta uondolewe balaa kwake. Uongo ndugu zangu katika imani. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, mimi na nyinyi tunaambiwa na Allah tusizifanye nafsi zetu tukazipa dhulma ya kumshirikisha Allah. Hakika hiyo ni dhulma katika dhulma zilizokuwa kubwa. Sasa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ajui ghaibu, Mtume ingelikuwa anajua ghaibu angeenda Taif na kisha arudi apigwe. Mtume alienda vita gani? Amepigwa Mtume mpaka vunjwa jino. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakufa, ana pengo la kwenda kupigwa vitani. Lau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani yasuu. Mtume anasema lau ningalikuwa mimi ninajua ghaib, kesho ikoje, kuna madhara huku na kule, mimi ningelifanya kazi ya kuzidisha kufanya ibada sana, na ningejua kule nikubali, nisingeenda na nipato mimi na madhara. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa litanzuru nafsun ma qaddamat lighad. Ndugu zangu katika imani, naiasa nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu tena kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia tuangalie, usife ila ufe hali ya kuwa wewe ni Muislamu. Angalia mwisho wako utakuwaje. Tukiendelea na hutuba yetu, akbaru dhulmi Al-ishraku billah, dhulma iliyokuwa kubwa ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujihadhari sana na dhulma. Wa mina dhulmi, vile vile katika dhulma, shaddu rihal ila quburi salihina wal awliya. Kuna watu wanajipanga wazifunge safari zao kwa gharama ya aina yoyote, basi ili mradi anakwenda wapi? Kuna ibada maalumu haikuwekwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala haikuwekwa katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi bwana na kaida yangu, mimi kaida yangu, kawaida yangu, kawaida yetu hivi na vile. Shaddu rihal ila almakani ma mu'azzam binafsihi au biahlihi au biahlihi. Sehemu tu basi watu wamejipangia tu, na Waislamu wanakuwa nazo ada fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu asijilazimishe kufunga safari ya kiibada ya aina yoyote ile ila katika misikiti mitatu: Masjidul Haram, akasema wa Masjidir Rasuli wa Masjidil Aqsa. Ndivyo hadithi ilivyosema. Watu wafunge safari kwa ajili ya kwenda Masjidil Haram, kama sasa hivi tunavyotakiwa twende Masjidil Haram kwa sababu ya haji. Hii ni miezi ya haji, hii ni lazima tujitahidi tufanye kazi ili tuweze kupata kipato cha kwenda kuhiji. Ukijaliwa umepata sadaka ya bure na ukapelekwa, mashaallah, lakini wewe mwenyewe unatakiwa ujitahidi. Shaddu rihal ila almasjid alharam, na hilo lengo kubwa ni kwa ajili ya hija na nini? Kwa ajili ya hija na umra. Akasema na katika msikiti wangu huu. Ndipo maana utaona mahujaji wetu wakishakwenda, wakienda kule, kwa sababu nchi ni moja, wasije wakafanya gharama mara mbili, basi watafanya sababu ya kwenda kuhiji Maka na kisha watapita katika mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina pale Tayyiba. Vile vile watafanyaje? Wakifika pale watafanya ziara tu ya kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini angalia ilivyoanza Masjid al-Haram, kisha msikiti wa Mtume, kisha asema Masjid al-Aqsa. Watu wanaweza kwenda Baitul Maqdis ambapo leo inazungukwa mabomu, yanapiga huko yanapiga huko pale Israeli yanafanya hivi. Masjid al-Aqsa. Hii misikiti mitatu ndio sisi tunalazimishwa. Lakini watu wamejipangia siku hizi, watu wana makaburi yao, mambo yakiwaendea mrama au mambo yamekaa vizuri, lakini yako level hayapandi sana juu. Watu wanasema kila mwaka sisi tuna hauli kwetu Kondoa huku, kila nyumba imeingia. Ikifika huo mwezi wa saba baada ya mavuno na mwezi wa nane, watu utakuta kila nyumba hapa leo tuna ile dua yetu ya mwaka, wanakuja kukumbukwa wazee hapa, wanakuja kukumbukwa wazee. Lengo ni nini? Aina fi kitabillah, kitabu cha Mwenyezi Mungu, wapi unatoa hapo? Katika hadithi za Mtume unatoa wapi hapo? Mtume sallallahu alaihi wasallama, wallahi, katika maneno yake ya kuaga wakati roho yake inakaribia kutoka, alisema maneno mazito sana, la tattakhidhu qabri wathanan yu'bad innama ahlaka alyahudu wan nasara biibadati quburi anbiyaihim, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wasia wake wakati anakufa anasema, msije mkalifanya kaburi langu mimi ni siku maalumu hiyo ya kufanya mimi ni siku ya maombi au siku ya sherehe mbalimbali. La tattakhidhu qabri wathanan. Nenda kwa wafasiri wote wa hadithi, au nenda haraka haraka hata baadaye Google katika simu yako, fungua kitabu cha Ahkamil Janaiz cha Sheikh Al-Albani katika hadithi hiyo, alafu angalia alivyoitafsiri. Nenda pale kama utaiona kwa Kiarabu, ukishindwa itranslate peleka kwa Kiingereza kama unajua Kiswahili. Hili neno msilifanye kaburi langu ni siku ya sherehe, ni siku ya ibada. Kama yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haturuhusu, hajatukubalia kwamba hiyo siku aliyekufa yeye iwe ni siku ya kumbukumbu, ni siku ya maombi. Kaburi la babu yako na babako na mwanao unayempenda sana imetoka wapi, ndugu zangu katika imani?
Kathiru minan nas, kathiru minal qabail, wengi katika watu, wengi katika makabila wana masiku yao maalum. Desemba, si unajua Desemba yetu Desemba, makabila yote. Nikijisemea mimi katika nasaba yetu sisi ni wakati wa mavuno, mrangi yote wakati wakishavuna hela wanazo pale, mbuzi iko, mazao yatauzwa, tunachanga, tunafanya sherehe ya kuwakumbuka. Alafu hiyo sherehe rudisha katika akili yako. Asubuhi kabla hatujaomba dua, tunaambia basi twendeni kwanza kule tukafanye ziara kwa wazee. Kwanza mfike kule, sijui ndio wajue kwamba mnawakumbuka na mmekuja, alafu ndio mnakuja kufanya dua pale na kusoma orodha ya majina ya watu wengine, hata babu zetu ambao walikuwa hawakuwa ni Waislamu. Wallahi ndugu zangu katika imani, haya ulama wetu wa ahlu sunna wal kitabi, nenda vitabu vyote, hata katika vitabu vya kina al-Umm, vya kina Imam Shafi rahimahumullahu ta'ala, kina Imam Ahmad, nenda kaangalie wanaturuhusu mambo kama haya, waliyafanya mambo kama haya. Usije ukabebwa tu, sisi mashafi tunafanya hivyo. Shafi gani? Hambali gani? Watu wanafunga safari na kupoteza mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia alipozungumza katika masuala haya, safari zinafungwa au hazifungwi, ni pale katika kanuni tu ya maneno matatu: idha mata ibn adam anqata amaluhu, mwanadamu akifa mambo yake yote yameshakatika. Yule aliyekufa mambo yake yote yamekatika, illa min thalath, ila vitu vitatu. Sadaqatun jariya, alifanya sadaka iko inaendelea, alijenga msikiti huu kafa, alitoa nje msikiti huu kafa, ameweka maji pale kafa, na maji bado yanaendelea. Hii sadaqatun jariya wallahi inammiminikia yeye kule aliko. Jambo la pili, ilmu yuntafau bihi, kama amefundisha elimu, kafundisha kwa kugharamia kumpa mwalimu afundishe watu, watu wakapata elimu, kafundisha mwenyewe kwa mdomo wake, akaisponsor kwa namna yoyote vile, elimu ikaenda, watu wakapata elimu, yale manufaa yanamrudia yeye. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema waladun salihun yad'u la, mtoto mwema atakayemwombea dua. Waladun salihun yad'u la, wala haikuja tu auladun yad'una lahu, watoto wake watakayemwombea dua. Angalieni katika dua tunazokwenda, tunakwenda kule katika madua yetu, hiyo Uchagani, hiyo Pareni, hiyo Rangi, hiyo Singida, hiyo wapi. Tutakapokaa pale katika ile dua tunasema twendeni msikitini, watatanyuka watu wawili watatu wanaenda. Wengi waliojaa katika dua wamekuja ni walaji, kwa sababu ya michango yao wanakuja kula pale. Huyu ni waladun salih. Mtu mwema ni nani? Yule anayemuombea kwa Allah ni nani? Lazima uwe rafiki wa Allah, uwe mpenzi wa Allah, unasalimiana naye kutwa mara tano. Allah ndio unayemwambia ya Allah, na kuomba rabbighfirli waliwalidayya walilmu'minina yauma yaqumul hisab. Wewe mwenyewe uko ndani ya gurupu, katika yale magurupu ya muumini wa Allah, unasali sala tano, ndio katika wale waliokuwa wema. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat. Wanadamu wote wako hasarani, hawana lolote, hawa ni mapumba tu. Allah ndio anasema, sio mimi. Innal insana lafi khusri, ila nani? Illa alladhina amanu, ila wale walioamini, waamilu swala, wakatenda mema. Hawa waliyetenda mema wanafanya ibada hii, ndipo wanaponyanyua mikono yao. Marafiki wa Mungu hawa, mawalii wa Mungu hawa. Hizo dua zinakuwa hivyo, zimetukusanya walevi na wanakijiji wote. Sisi tunapendana majirani na washirikina wote wako wamekaa pale, mnamuomba Allah na washirikina wamenyanyua mikono yao, mko kwa pamoja. Allah anatuambia tufikiri sana na tuangalie. Ad-dinu naqlan, namalizia, walaisa dinu aqlan. Dini ni kunukuu, kitabu hiki ndicho muongozo. Dini sio kunukuu, yani dini sio ni akili na kuangalia na kufata watu. Allah anasema kama nyinyi mtawaamini hao mnaona ndio wengi katika dunia hii, wallahi watawapotezeni katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama yani tutakuwa tunaangalia mizania ya wale wengi wanavyofanya, lakini bila kufuata muongozo. Kwa hiyo moja katika vitu vingine ni katika kufanya ibada ambazo ziko nje na sheria, shatu rihali ila kuburi salihina wal awliyai wal abai wal ajdadi. Watu wanakwenda kwenye makaburi ya watu wema, saa zingine wakifika pale, sharifu wetu, sharifu wewe umetangulia, ongea na Mungu kunyuma, sisi tunapata shida. Wallahi shirki hairuhusiwi ndugu zangu katika imani. Kaburi wewe unakwenda kuliomba kaburi, una tofauti gani na yule jamaa ameweka ng'ombe wake pale, ile baniani ameweka ng'ombe pale, ndio anaambia baba. Ndugu zangu katika imani, Hayaishi, yako mengi, lakini haya machache niliyosema na mengine mengi tunatakiwa tufuatilie, ambayo ni masuala ya shirki, ni katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni katika dhulma kubwa tunayemdhulumu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhulma ya kwanza, tujichunge katika dhulma ya kumdhulumu Allah, naye ni pale kufanya kuabudu kisichokuwa Allah na kumuomba asiyekuwa Allah, vile vile kutegemea asiyekuwa Allah kama hao waganga tuliowazungumza, na vile vile kuyafanya mambo ambayo hayako na watu wakayaweka katika kwamba mambo hayo ni dini. Hizo ni sherehe za kwenda kuwasherehekea wafu wenzetu wamekufa, si ndio tukaandae ng'ombe na hizi pilau hizi sisi tuweze kula. Kwa nini watu wasinunue tofali kwa ajili ya marehemu zao, baba yake, mwanaye, mkewe pale? Akasema mwanangu yule, mama yangu yule, hizi tofali 100 pale msikiti unakojengwa pale, pale mahali madrasa inakojengwa, elimu itapatikana pale. Hivyo ndivyo tulivyokuwa tumeachiwa insha Allah taala. Ndugu zangu katika imani, ala tujalie tu ninyi kusikia maneno akafuata mazuri yake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma hdina bihudaka wa ardina biridaka wa wafiqna ila al-khair birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala khair khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa aqimis salah.